Mifungo mingi haimshawishi Mungu afanye lolote. Mungu hafanyi kitu kwa sababu umefunga. Naye itakuwa jambo la ajabu kama mtoto wa Pastor Manase akitaka kitu kwake eti asile ndio aende akaombe. Hapana, hapana, hapana. Ila kwa nini tunafunga? Hii miili na tabia ya kututumikisha. Biblia inasema mwili unashindana na roho, na roho inashindana na nini? Na mwili. So dawa ya hii mwili sio kubwa, wala usikemee ewe mwili wangu, jinsia inayonisumbua poa. Hakuna. Hakuna. Tena ukifunga ndio kwanza mambo. Nitakwambia siku nyingine kwa nini. Kwa nini tunafunga sasa? Unapokuwa unafunga mwili huu unaunyima kiburi chake, unaunyima nguvu yake. Kwa hiyo ukitaka kureact unakosa hiyo nguvu. Afu kiroho kinakuwa namna hii. Jiulize kama Yesu mwana wa Mungu alifunga 40 days and night. Wewe ni nani usifunge? Wewe nani usifunge? Mtumishi, ukifunga vidonda vya tumbo, inategemea unamfungia nani sasa? Kama unafunga kwa ajili ya njaa zako utateseka. Yaani kama unafunga ili Mungu akupe gari, pole. Tunafunga ili tukutane na Mungu. All what we desire is an encounter with him. Mkutano na Mungu ndio unabadilisha maisha ya watu. Ukikutana na Mungu anakuachia alama. Moja ya alama Mungu anakuachia, kiu ya dhambi inaisha. Huwezi kubeba utukufu wa Mungu afu bado unatamani dhambi. Never. It is impossible. Inawezekanaje wewe umekula mafundisho mazuri namna ya kulea watoto afu tu waonee? Elimu haijakusaidia sasa wewe. Si ndio? Mimi Deni sasa hivi hata unifungie mahali, ninyime chakula, weka bia hapo. Siwezi kunywa hata njaa inibane vipi? Kwa nini? Huko ndani sina hiyo kiu tena. Ishaisha. So ukifunga sana, Mungu anaondoa kiu nyingi. Huwezi kufunga afu unaongea ongea umbea kwa wamama, never. Huwezi kufunga ukawa unaongea ongea kila sehemu, unachunguza mambo ya watu. Ukifunga unaua huu mwili, na mwili ukifa kiroho kinainuka. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania, wamama wa zamani watoto wao walipokuwa wakifa walikuwa hawapeleki kwa wachungaji, walikuwa wanaombea wenyewe, wanafufuka. Wamama wa zamani. Wamama wetu hawa tulionao sasa hivi ni wamama waombea. Imagine that. Mama anamjua mshirika mpya na mshirika wa zamani. Huo muda wa kumchunguza mshirika mpya umepata wapi? Wewe ni kiongozi unaohudumia hao watu. Yule mgeni wa leo umemuona alikuwa amevaje? Wigi ilikuwa imekaa upande. Sasa imekusaidia nini wewe? Imekujenga? Acheni mambo hayo. Focus na kile Mungu amewapa. Mungu anataka tumtumikie katika viwango vikubwa na vyenye utukufu mwingi hapa duniani. Na inawezekana. Jambo lolote Mungu analotaka kulifanya hapa duniani hata kuja Mungu. Unajua kwa sababu gani Mungu hatakuja? Kwa sababu mimi nipo. Jiambie mimi nipo, Mungu hahitaji kuja hapa. Jiambie wewe mimi nipo, Mungu hahitaji kuja hapa. Jiambie sasa hivi. So kuna mtu wa kumponya, nani anatakiwa aende? Wewe. Kwa nini ndani yako yuko nani? Biashara inakufa, nani anatakiwa atamke? Au Nabii Dennis akatamke? Wewe. Ila bado kama ni mchanga, niite nitakusaidia kwa sababu bado ni mchanga, nikupe hekima. Ukikua fanya mwenyewe. Mungu abariki sana. Nawapenda. Shalom.
Tuongeze makofi kwa Yesu, haleluya. Muulize jirani yako, imekaa vizuri?